Mheshimiwa Spika, nakushukuru. Mheshimiwa Spika, kwanza kabisa niseme mimi ni mjumbe wa kamati ya utawala na TAMISEMI, na kwa sababu hiyo ninaunga mkono taarifa ya kamati yetu. Mheshimiwa Spika, pamoja na hayo, mimi niko hapa mbele, ulizoea kumwona Mbowe pale na Lissu hapa na wengine. Sasa niko peke yangu hapa kwa muda mrefu, kweli naumia, na hivi nichukue nafasi hii kuwapa pole wenzangu Lissu, Mbowe, Matiko na kuwaombea Mwenyezi Mungu kwamba mitihani nayo wakabili basi waipokee na Mwenyezi Mungu ajalie siku moja tuweze kuwa pamoja tena hapa, na najua itakuwa hivyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, baada ya kusema hayo, mimi ninaomba nichangie kwenye utawala bora na nitazungumza kuhusu sheria mbili ambazo naona ni muhimu katika kipindi cha sasa hivi tu nizizungumze. Mheshimiwa Spika, sheria ya kwanza ambayo ningependa nizungumze kidogo ni Regional Administration Act ya mwaka 1997 ambayo ndiyo inawapa wakuu wa wilaya na mikoa mamlaka ya kuweza kuwaweka kizuizini wa Tanzania kwa masaa 24 au 48. Mheshimiwa Spika, na kabla sijasema hayo, kwa sababu mimi ni mhenga, nimekaa nimeona utawala tangu awamu ya kwanza mpaka sasa, ni kwamba zamani kulikuwa na utaratibu mzuri wa kuwapata viongozi hawa wakuu wa wilaya na wakuu wa mikoa. Zamani kulikuwa na promotion, walikuwa promoted kutoka kwenye miongoni mwa makatibu tarafa au maafisa ustawi wa jamii na kadhalika. Sasa siku hizi wanapatikana namna gani sielewi, kwa sababu inavyoelekea wengi uzoefu wa kazi hii hawana. Na niseme kwa kweli, mzee Mkuchika waziri amejitahidi sana sana kuwafunda, na katibu mkuu TAMISEMI aliyestaafu mzee Yombe naye alijitahidi sana kuwafunda. Lakini mambo haya yanaendelea, na nayasema kwa sababu ni mambo ambayo yanaweza kaleta chuki miongoni mwa jamii. Mheshimiwa Spika, sheria ile section namba 7 kifungu kidogo cha pili na 15 kifungu kidogo cha pili pia inaweka masharti ya namna viongozi hawa wanavyopaswa watumie ile sheria, kwamba ili kumweka mtu ndani, mkuu wa wilaya au mkuu wa mkoa, masharti manne lazima yazingatiwe. Jambo la kwanza ni lazima kuwe na kosa la jinai. Jambo la pili, kosa hilo lifanyike mbele ya kiongozi. Jambo la tatu, kosa liwe linatishia amani. Na jambo la nne, kuwe hakuna njia nyingine yoyote ya kufanya zaidi ya kumweka ndani. Sasa Mheshimiwa Spika, wananchi, viongozi, hata na wawekezaji wamekuwa wakikamatwa kwa chuki. Mfano mdogo sana, Iringa aliwekwa ndani diwani mwanamama Celestina Johansen kwa kosa ambalo lilifanywa na halmashauri kwa kuagiza nyumba ya mkazi mmoja ikavunjwe. Mama kwa sababu ni diwani wa eneo lile, mkuu wa mkoa akaamua awekwe ndani, kosa ambalo sio la kwake. Lakini mkuu huyu huyu wa mkoa juzi alimkamata mwekezaji mmoja kwa kutolipa sesi, lakini polisi walivyochunguza wakagundua kwamba yule mwekezaji hana kosa, lakini ameshawekwa ndani. Mheshimiwa Mwenyekiti, huko Ukonga pia diwani Nancy Gisunte na alikwisha wekwa ndani. Hai ndio usiseme, ni kila kukicha madiwani wawekwa ndani. Arumeru, Mheshimiwa diwani Elisa Mungure, Mbozi, Mheshimiwa Pasco Haonga. Mheshimiwa Mwenyekiti, juzi mkuu wa mkoa wa Mara alimweka ndani diwani wa kata ya Mwema Kisa alikunja sijui nne akiwa kwenye mkutano wake. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, mambo haya si mazuri, na mimi nayasema kwa dhati kabisa kwa sababu naipenda hii nchi. Kwa maana mambo haya yanawekwa chuki miongoni mwa wale wanaowekwa ndani, na tusisahau wale wanajamaa zao, na chuki hii ikiendelea kuvimba itazaa kisasi, upendo kwenye jumuiya utakosekana. Kwa hiyo naiomba serikali kwanza ifanye vetting ya kutosha kuhusu viongozi hawa, lakini pili iwape mafunzo ya kutosha, kwa sababu haya wanayofanya mwisho wa siku ni serikali inaaibika, kwa sababu hawa wote na wengine sikupenda niwataje, wakienda mahakamani watashinda makesi yao. Kama nilivyosema tangu mwanzo, Mheshimiwa Spika, utawala bora ni utawala wa sheria, na sisi viongozi tunalumbana na mambo yaliyo chini ya sheria. Kwa mfano, jana tulisikia hapa juu ya upelelezi wa kesi ya Mheshimiwa Lissu. Waziri alisimama hapa akaeleza, lakini waheshimiwa viongozi humu ndani wanasheria mko wengi sana. Kuna sheria the Mutual Assistance in Criminal Matters Act ambayo ina uwezo kabisa ikitumika wa kuchukua maelezo popote na hatua zikachukuliwa. Lissu hawezi kushindwa kufuatwa Nairobi, hawezi kushindwa kufuatwa Ubelgiji au popote alipo, kwa kutumia sheria hii ambayo tulitunga wenyewe hapa bungeni. Sasa tukitoa matamko ambayo yanakinzana na hii sheria, watoto wetu wanakuja kusoma Hansard, watoto wetu wanakuja kusoma kufanya mitihani yao kwa kufanya reference yetu tunayosema, tunaonekana sijui ni wabunge wa namna gani. Kwa hiyo ombi langu kwa viongozi wa nchi yetu, kwa wabunge wote kwa pamoja, tufuate sheria ambazo tunazitunga hapa, itatusaidia. Mheshimiwa
Mheshimiwa Selasini, japo unamlaumu waziri, lakini kwa mfano dereva, kwa nini sheria hiyo ifuate? Si arudi tu aje atoe ushahidi?
Mwenyekiti, wote hawa wawili wako kwenye matibabu na wanaoweza kueleza kiwango cha namna miili yao imepokea matibabu ni madaktari wao. Lakini hii sheria, serikali, Wizara ya Mambo ya Ndani inaweza ikaitumia hata huyo dereva popote alipo akahojiwa.
Hao madaktari wameshaandika chochote kile kuleta huko?
Mheshimiwa, lakini unaniwekea muda wangu
Muda wako na utunza kwa sababu,
Mimi ninachosema Mheshimiwa Spika, ili kuondoa hizi sintofahamu, kuondoa kelele miongoni mwa jamii, sheria hii ifuatwe popote pale walipo na haki itatendeka tu.
lakini pia madaktari si waandike ripoti ije.
Sawa sawa, Mheshimiwa Spika, ni mpaka waombwe.
Bwana mtunzieni muda wake. Endelea mheshimiwa.
Mheshimiwa Spika, jambo lingine ambalo ningelipenda kulizungumza ni kuhusu uteuzi wa wakurugenzi wetu. Zamani, na Mheshimiwa Spika anasema hili kwa sababu nimekaa kwenye, uliniweka kwenye LAC katika kipindi chote cha ubunge wangu kipindi kilichopita. Na tulipoanza bunge hili uliniweka tena kwenye LAC. Niligundua kwamba utaratibu uliokuwa unatumika ni kwamba wakurugenzi walikuwa wanateuliwa miongoni mwa wakuu wa idara ambao tena wametumikia idara zao kwa si chini ya miaka 7. Na kwa sababu hiyo wakurugenzi walikuwa na uzoefu mkubwa sana katika kazi zao, walizielewa halmashauri. Lakini uteuzi ambao unafanyika sasa hivi, tumewapata wakurugenzi ambao sio wazoefu, na matokeo yake imekuwa ni kama trial and error. Kwa mfano, Mheshimiwa Spika, halmashauri ya Moshi, Moshi DC, miaka 3 hii tayari imeshakuwa na wakurugenzi 5, na matokeo yake ni kwamba yani ule utendaji unakuwa si sawa sawa, na wengine ndio hao tunaowasikia kwamba wanafanya kazi zao kibabe. Juzi tulisikia kwamba mkurugenzi kapiga mtu risasi kanisani na mambo kama hayo. Eneo hili pia ningeliomba serikali tuwe makini katika kuangalia kwamba ni nani tunawateua.
Mheshimiwa Spika, taarifa.
Mheshimiwa Selasini, upokee taarifa. Mheshimiwa Naibu Waziri, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, naomba nitoe taarifa kwa Mheshimiwa Joseph Romani Selasini kwamba tunachozungumzia mamlaka ya rais, ndio mwenye mamlaka ya kuteua, hawa ni wateule wa Mheshimiwa Rais. Na ni kweli kwamba unaweza kuwa na mapendekezo na kama alivyosema ilikuwa ni mazoea ya huko nyuma, lakini huwezi kumlazimisha Ateue unaowataka wewe. Kama kuna mapungufu yametokea katika maeneo kadhaa kadhaa, hayo ni mapungufu ya mtu mmoja mmoja, lakini hatuwezi kuhoji mamlaka ya rais kwamba apangie watu wa kuweza kuwateua. Nashukuru Mheshimiwa.
Mheshimiwa
Mheshimiwa Selasini, pokea taarifa hiyo.
Spika, kabla sijaipokea nimweleze yeye kama waziri anajua kwamba moja kati ya kazi za bunge hili ni kumshauri rais, na kitu ninachofanya hapa ni kushauri. Na kama yeye ni waziri wa namna hii, ina maana amsaidii rais, kwa maana anaogopa kumshauri. Mimi sijasema kwamba rais apokee ushauri wangu, lakini ninachosema mamlaka za uteuzi zinazomsaidia rais zihakikishe kwamba watu hawa wamekuwa vetted vizuri ili tupate watumishi wa kufaa katika kutumikia nchi. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, jambo lingine ambalo ningelipenda kuzungumza la mwisho, naona nimepigiwa kengele.
Oh, kengele ya pili imeshalia. Asante sana Mheshimiwa Selasini. Nilikutaja Mheshimiwa Juma Nkamia na Mheshimiwa Charles Mwijage atafuatia.
Mheshimiwa Spika, na mimi nikushukuru kwa kunipa nafasi hii na mimi nichangie kamati hizi tatu.